Wanasema hawana fedha za kuendesha shughuli za maendeleo wala kulipa wafanyikazi wa kaunti. Hii wanasema imetokana kuchelewa kwa hazina kuu ya kitaifa kutuma shilingi bilioni 92 zinazosubiriwa kuendesha shughuli zao. Mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru sasa akitaka serikali kutuma fedha mara moja kabla ya mambo kwenda mrama, kama anavyotuarifu Marianne Nyambura.
Shughuli katika kaunti 47 nchini huenda zikalemaa. Hii ni baada ya Wizara ya Fedha na Hazina Kuu ya Kitaifa kuchelewa kutuma fedha kwa magatuzi hayo. Kwenye barua iliyotiwa sahihi tarehe 9 mwezi Machi mwaka huu na kuwasilishwa kwa Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u, mwenyekiti wa Baraza la Magavana Anne Waiguru amesema kuwa serikali kuu haijasambaza bilioni 92.5 kwa kaunti. Kulingana na Gavana Waiguru, serikali kuu inadaiwa bilioni 29.6 ya mwezi wa Disemba mwaka uliopita, bilioni 31.45 za mwezi Januari mwaka huu na bilioni 31.45 mwezi Februari.
This block that will actually
Baadhi ya magavana wamesema kaunti hazina mabawa ya kazi sasa.
We are grappling with the challenges of providing affordable and quality healthcare. We are grappling with the challenges of paying for bursaries and also paying pending bills.
We are seeing many projects stalled. Salaries now, save for those ones who have an overdraft arrangement with banks. Otherwise, again, most of the banks, they have given counties either 1 month or 2 months.
Magavana hawa wanahofu na kile wanasema ni juhudi za kulemaza ugatuzi.
Let's just face reality as a nation and agree we are either broke or the national government does not want to support devolution.
I don't think that is going to work, because if there is no money, nothing. Otherwise, the common citizen is awaiting.
Baraza la magavana linataka serikali kuu kuingilia kati ili warejelee shughuli za kawaida kwenye kaunti zote. Marianne Nyambura, runinga ya Citizen.